Ni rais ambaye alilelewa katika umaskini, akalala njaa kama wengi wetu, akawa siku hakuna chakula, mama hana kitu ya kupika, akasema kwamba yeye anaelewa shida za umaskini, na ndiyo maana lazima asaidie watu wetu wakati huu kuna njaa, wapate chakula. Hata tukifanya yale maendeleo mengine, tujenge barabara, tujenge masoko, lakini watu wakufe na njaa, itakuwa na maana kweli? Itakuwa na maana kweli? So rais akasema tukuje hapa. Vile ndugu yangu George Mwangangi amesema, juzi tulitembelea rais katika ikulu ya Nairobi. Huyu George Mwangangi ambaye anataka kuwa mbunge wa hapa ni kijana Simba, ni kijana smart. Akaenda akaangalia rais kwa macho, akamwambia rais, hata kabla sijakuwa mbunge nataka nianze kuwakilisha watu wangu wa Kibwezi East. Akaeleza rais kwamba tangu Kenya iumbwe, tangu Kenya ipate uhuru, watu wa Kibwezi East hawana hata kilomita 1 ya barabara ya lami. Hawana hata kilomita 1 ya barabara ya lami. Na kila mwaka kura ikikuja tunachagua viongozi, kura ikikuja tunachagua viongozi. Imefika sasa kama miaka 62 tangu Kenya ipate uhuru, na watu wa Kibwezi East hawana hata kilomita 1 ya lami. Rais akamwambia George, nipatie barabara moja kwa heshima yako na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuwekee watu wa Kibwezi East. Wakati huu rais ni mimi, watu wa Kibwezi East waone lami. Huyu George Mwangangi, niseme nisiseme, akaambia rais kwamba barabara ya kutoka Machinery kupitia pale Masonga, kupitia pale Ndauni, kupitia pale Chumani, kuteremuka Makutano, kuingia kwangu Changinywa mpaka Beria. Hiyo barabara ndio inapita hapa Masongaleni, na watu wa Masongaleni wamesumbuka sana. Mara nyingi wanatukanwa, wanaambiwa ati ni watu wa msituni. Tukasema hapa tuweke barabara ya lami. Jana kama vile imetangazwa, imewekwa kwa gazeti, ndio tupate contractor, watu wa Masongaleni hata na wao wapate haki kama wale wa Kenya wengine. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Masongaleni, mnataka tuweke barabara lami ama tusiweke barabara lami? Vile vile niseme nisiseme, na waziri atakuja hapa na atahakikisha. Tukasema kwamba mkienda sehemu zote za Kenya, pale kwangu Kibwezi tunajenga soko. Kina mama, rais aliwaahidi kwamba akikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wamama watapata heshima, kama wanauza sukuma wiki, kama wanauza ndizi katika soko, wauzie katika soko ambao ni mzuri. Sasa hivi karibuni pale Mutitu Andei soko pia itaanza kujengwa ya gharama ya shilingi 75 million. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Vile vile ile sub county headquarter yenu mpya, tunaanza kujenga manyumba. Yale manyumba ambayo yanajengwa Kenya mzima, manyumba ijengwe na watoto wenu. Wakati hiyo nyumba inajengwa, wale ambao ni mainjinia, wale ambao ni mafundi, na hata kina mama wenye wako na nguvu ya kufanya kazi ya koroga, waende wafanye kazi hapo. Unalipwa shilingi 1,000, ikifika Saturday unapewa shilingi 6,000, unaenda unalipia mtoto fees, unanunua karinda mzuri, alafu ile ingine unaenda unanunulia mzee chapati na kuku, tunalinda boma. Tuende namna hiyo ama tusiende namna hiyo? Andu maitu mama songa mwiya ini museo na mavinda onthe. Na kwa hivyo nataka niwaulize kwa heshima, mshike huyu ndugu yetu George Mwangangi, kwa sababu hata kabla afike bunge tayari ameanza kuleta maendeleo. Si ndio? Ni kweli ama si kweli? Nimeuliza wazee wa hapa, wakaniambia tangu Masongaleni ianze, tangu Ulilinzi ianze, hapa Ulilinzi hakujai kanyaga waziri wa serikali. Mara ya kwanza waziri wa serikali kukanyaga hapa ni wewe, Waziri Geoffrey Kiringa Ruku. Na hiyo yote imefanyika kwa heshima ya ndugu yetu George Mwangangi. George Mwangangi ni simba, si simba? Mutasonga na Mwangangi ama mutaachilia? Tatu, ndio nimalize. Nendo mukuli andu maitu mwiai ni museo na mavinda onthe. Siasa ila ikunawa mukaa mavinda monthe mukewa mukune siasa musakue andu nundu wa chama. Mwi wau kana mwi wau? Mukewa kii nicho chama cha mbai, kuni ula wi chamani kii Nikenda mbai inengwe ndaia. Nendo mukulia ati andu ma Masonga ila mwina.